Karibu tena moja kwa moja tuingie kwenye buswasi letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu kama kawaida, Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Kabla tujaendelea, Bakari, Saum Makbul.
Shukran jazilan.
Naam, asante sana. Na kama kawaida kuna lile neno ambalo tunalipeleka mtaani, neno ambalo pia nimeliuliza kwenye mtandao wa Twitter, kunyong'onyea ni kufanyaje? Eddie Okello anasema ni hali ya kuhisi uchovu mwilini au kuchoka. Charles Ndongo anasema kuwa deflated ama kuhoha. Nadhani Munene ndo amemuelewa. Naye mjumbe anasema ni kutekerenya. Collins Ogutu anasema kukodoleana macho. Ipara Popat anasema ni kudhoofika. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kunyong'onyea unafikiria ni nini?
Kutokuwa na hofu. Hali ya kuwa mfifu mfifu.
Ni kulegea.
Nyenyekea.
Kama kusengenya mtu hivi.
Ni kama mtu kuongea na mwenzake labda kiupole upole hivi.
Hali ya kutokuwa na uwezo.
Kunyong'onyea. Kulegea.
Ni kuwa mdhaifu.
Kunyonyolea.
Ni nini wewe? Ni kunyong'onya na
Sijui.
Sijui akipea mwingine.
Nadhani kuna mmoja ama wawili ambao wamepata. Bakari, kunyong'onyea ni kufanyaje?
Kunyong'onyea ni kitenzi ambacho sio elezi, na maana yake kwa kweli ni kuwa na hali ya mwili kuwa dhaifu sana, ima kwa maradhi, uchovu au labda pengine kuwa na mafikira mengi, tuseme kama msongo wa mawazo namna hii.
Naam, lakini kuna tofauti kati ya kuwa weak, yani kunyong'onyea, na fatigue, ama kuna neno lingine la kutoa maelezo ya fatigue?
Ndiyo. Ndiyo. Yapo maneno mawili hayo ambayo ni karibu sana. Kwanza, kunyong'onyea inatokana na kitenzi elezi ambacho ni kunyong'onya, lakini mavune ndiyo fatigue. Wakati umefanya kazi nzito ya siku au kazi ya ujima ya mjengo au umesoma sana kwenye kompyuta, macho na kichwa kikaanza kukuuma, ukawa huwezi kufanya shughuli nyingine yoyote ile, kwa hivyo utakuwa una mavune, na hususan itokea katika viungo vya mwili.
Naam, Munene, wakati kama huu ambapo watu wanakaa nyumbani wakingojea majira haya ya virusi vya korona kupita, pia wanyama hufanya vivyo hivyo wakati ambapo kuna baridi kali katika baadhi ya mabara duniani. Je, huku kuhibernate kwa Kiswahili kunaitwaje?
Kwa kweli kauli hiyo ilitolewa na Dr. Githinji wakati wakitoa taarifa kwa wanahabari, akasema tuwe tayari kuhibernate. Kuhibernate ni kubumbaa. Kubumbaa nitasema kuna maana mbili. Kwanza kabisa, kukaa muda mrefu bila kazi ni kubumbaa, na kwa sababu ya janga hili la corona kuna wengi tayari kazi zishakwisha, na kuna wengi ambao kwa sababu maeneo mengi yamefungwa, kwa hivyo hawawezi wakafanya lolote. Pili, kule kubumbaa kwingine ni kwa wanyama, kwa sababu wanyama ambao wanaishi katika maeneo ambayo yana misimu mbalimbali, wakati wa baridi kali inabidi huyo mnyama ili asife kwa ukali wa baridi, inabidi akajificha. Kabla hajajificha lazima awe amefanya mambo mawili: awe amekula zaidi ili akanona, mafuta hayo akayatumia wakati atakapokuwa amelala hadi wakati ile theluji itakapoyeyuka. Pili, kuna wale ambao ni wakukusanya kusanya, wanakusanya wanakusanya, wanaficha ndani ya pango ili wakati wa huko kubumbaa wanakula kiduchu kiduchu, na ndio unapata kwenye misingi ya tunavyoishi sasa. Wengi walikuwa wanasema walala heri ama watu ambao wana mapato ya juu wataweza kubumbaa ama kuhibernate kwa sababu hela wanazo na wataweza kununua vitu wakarundika nyumbani wakaweza kula. Lakini walala hoi, wale ambao wana kipato cha chini, hawawezi kubumbaa, watatokomea na wataangamia kwa sababu wao lazima wachume kila siku ili waweze kupata chakula chao.
Hilo neno limetokana na misimu ile minne ambayo hapa barani Afrika sio wengi, nadhani ni Afrika Kusini peke yake wanapata misimu hii, lakini katika mabara mengine wanapata hii misimu ya winter, spring, autumn na summer. Kwa Kiswahili tutasemaje, Bakari?
Naam. Naam, labda pengine nitazungumzia miwili, labda msimu wa winter na summer. Nianze na summer, ikiwa kwamba ni kiangazi. Haya ni majira ama msimu wa kiangazi, jua kali sana. Na msimu huu ama majira haya hutokea kati ya mwezi wa kati ya msimu wa vuli na msimu wa masika, na upepo huenda kusini, ndio maana unaitwa kiangazi au kaskazi. Hiyo ni summer. Alafu tunaingia sasa katika winter.
Naam.
Ambayo winter ni kipupwe, ni kipindi cha baridi kali mno ambayo kwetu sisi hutokea kati ya mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8. Na kipindi hichi cha kipupwe kwa kweli hutokea kwenye mataifa ambayo yana aidha ni ya kitropiki au istiwai au mahali ikweta inapitia.
Naam, Munene, na autumn.
Bakari ameelezea winter. Kabla ya winter kuna autumn. Pale ndipo ndio msimu wa kupukutika, kwa sababu matawi ya miti ubidi yanapukutika ili miti ile ijitayarishe kwa theluji ambayo itaanguka, na miti hiyo yenyewe pia ikakaa tu kama imedumaa. Baada ya winter ama msimu wa baridi, kuna kuja msimu wa spring ama mchipuko, pale ambapo kikwetu tunasema godhundoka. Miti ilikuwa imekaa haina matawi, alafu kidogo kidogo pia unapata inachomoza. Nakumbuka huko kuchipuka pia hufanyika kwa maeneo kama bara Australia, pale ambapo kumekumbwa na mioto mingi, lakini unapata mti uliungua lakini haukuangamia. Ukinyesha tu mti unachipuka.
Naam, shukran sana Munene Nyaga na Nuh Zuberi Bakari kwa kutufunza.
Hebu ngoja, samahani kidogo.
Naam.
Munene amesemaje kikwao wanahitaji ati vile?
Godhundoka.
Naona hilo neno limemfurahisha Bakari, lakini naomba tukomee hapo kwa sasa. Tutaendelea wiki ijayo panapo majaliwa. Kwa sasa na kuacha tu na huu wimbo ambao umeiga mtindo ama mdundo wa Oliver Mtukudzi.
Sanitize.
What shall we do?
Oh, Corona. What shall we do? Sanitize.
What shall we do?
Inaniuma sana ni.